And now to continue, we go to a little different flavor. I want to introduce Jim Beck and Joseph of Adeti School. Jim has been with me the longest, and his love for Sid is something I want him to express before he goes to the talk about Adeti School. But as he reaches more retirement, rather and in sharing, what he has meant to 3P in Africa cannot be put in words.
Kweli Jimmy amekuwa pamoja na mimi kwa miaka mingi sana, na nitakwenda kumpatia wakati ataenda kuongea pamoja na watu ambao wanatoka kwenye shule inaitwa Adeti, ambayo ndio shule ambayo anatumika pamoja naye.
We have become friends that are inseparable, and we have also shared a common vision that Africa can lead the world.
Tumekuwa warafiki kwa muda mrefu, tena warafiki wazuri ambao hakuna anayeweza kututenganisha, na tumeongea, tumetumika naye sana wakati tunapoongea na watu huko Afrika.
And we brought Adeti School, Joseph and Adeti School to Juru as the women were starting to look to help their children and all. And we had a phenomenal meeting with Jim and Joseph and his whole school of teachers. It was very inspirational for the Juru women.
Na vile vile wakati tulianza mafundisho ya watoto huko Juru, tulimwalika pamoja na wale vijana wengine kutoka katika masomo ya Adeti School, wakaongea pamoja na wale wamama ambao wanafundisha watoto huko Juru.
I give you Jim Beck. Go ahead, Jim.
Thanks, Harry. Excuse me.
Asante Harry.
I want to speak about my heroes.
Mimi nataka niongee kuhusu mashujaa wangu.
Number one is Sydney Banks. Sydney Banks, go ahead.
Na katika mashujaa wangu, shujaa wangu wa kwanza ni Sydney Banks.
Yes, Sydney Banks is the one that has first articulated the three principles. And he was the one that shared truth with me and my wife and family 50 years ago.
Sydney Banks ndio mtu alikuwa wa kwanza kutufundisha mafundisho ya kanuni tatu. Alikuwa ananifundisha mimi na vile vile na mke wangu na familia yangu pia miaka 50 iliyopita.
50 years ago, Sydney Banks and his wife were sitting in my living room on Salt Spring Island, British Columbia, and he made this statement.
Na miaka 50 iliyopita Sydney Banks pamoja na mke wake walikuja nyumbani kwangu wakitufundisha huko kwangu ambao naishi huko Columbia Island.
Enlightenment comes from the discovery of one thought. An African in the middle of the jungle, all by himself, with nobody else around, can achieve enlightenment just as anybody else in the world can achieve enlightenment.
Aliwahi kuongea sana juu ya kitu ambacho anaita wazo moja, ambayo hilo wazo ni kitu cha muhimu sana, ambayo inaweza kusaidia kila mwanadamu katika ulimwengu wa leo ili apate kufikia malengo yake.
At that time, I found that to be outrageous statement.
Na kweli wakati niliposikia niliona ya kwamba ilikuwa neno la muhimu sana
But I will never forget it.
ambalo nilisema sitawahi kulisahau kamwe.
When Sydney Banks had his enlightenment experience, he came away with this: I have the secret to alleviate human suffering.
Na wakati Sydney Banks alikutana mimi, aliniambia kwamba hii kitu ambayo tuko tunafanya kitawasaidia wanadamu wengi kutoka katika mateso ambao wanaopitia.
I also asked Sydney Banks, "How do I get enlightenment?" And he gave me the answer: share truth.
Na wakati nilipomuuliza namna gani ninaweza na mimi kutambua mambo kama hayo, aliniambia kitu kimoja ya kwamba uongee tu ukweli.
These have been guiding principles for me in my life for the last 50 years.
Na hicho ni kitu ambacho kimenisaidia sana katika maisha yangu kwa muda wa miaka 50 hii.
When I heard from Harry that he was working in Africa,
Na wakati niliposikia ya kwamba Harry anaanza tumika huko Afrika,
and he was achieving successful results,
na nikaona ya kwamba amefikia kabisa malengo na kupata ushindi,
I wanted to go. I wanted to touch Africa.
Mimi nisema kwamba Na mimi nisema ya kwamba na mimi nitakuya Afrika, nataka nikuje Afrika.
And now I want to talk about some other heroes I talked to about 3 weeks ago, a group in Kitgum.
Na sasa hivi nakuwa nazungumza na mashujaa wengi kutoka huko kwenu, na wiki 2 iliyopita nilikuwa naongea huko kwenu kwa sehemu ambayo wanaita Kitgum,
And they were praising me for sharing.
na kweli walianza kunishukuru kwa mazungumzo ambayo tulikuwa pamoja na wao.
My response to them, "You are my heroes."
Lakini mimi niwaambia kwamba nyinyi ni mashujaa wangu,
And they are.
na kweli ni mashujaa.
They had agreed to meet later. They were going home, then they came back to meet later to talk about the meeting. One lady shared this.
Na walipumzika kidogo tena wakakuja tukaanza kuzungumza, lakini kuna mwanamke mmoja aliongea hivi,
When he called us heroes, it changed my life.
kasema ya kwamba unajua, wakati unaponiita shujaa inaleta mabadiliko ndani ya maisha yangu.
She had a secret plan.
Aliniambia kwamba alikuwa na siri kubwa ndani yake.
She had prepared before the meeting that when she went home, because of her trauma, her hopelessness, she would kill her children and take her own life.
Na wakati aliporudia aliniambia kwamba nimepata kitu cha muhimu sana katika mafundisho, kwa sababu nilikuwa na huzuni mingi ambao ulinifanya mimi nijiue au niachane na ulimwengu huu.
But she told But she shared at the meeting later that because she was thought of as a hero, she changed her mind.
Lakini baada ya mkutano wetu akaniambia kwamba baada ya kusikia neno unatuita kwamba tuko mashujaa, ilinifanya kubadilisha akili zangu.
And now I want to introduce some other heroes, one particularly, there are two from Adeti School in the room right now. Joseph Wandera, the director of the school, and Bernard Wanyama, who is one of the main teachers and sharers of 3P within Adeti School. It's wonderful to be able to share these beautiful principles with teachers, children, parents. And that's what's been going on in Adeti School. And I will turn it now over to Joseph Wandera to share the beautiful results that 3P has been achieving in Adeti School. Are you there, Joseph?
Acha niwatambulishe mashujaa wamoja wawili ambao tunatumika na wao katika shule la Adeti, ambao mmoja ni Joseph Wandera na wengine ni Wanyama, kwa sababu ni vizuri sana mafundisho kuyapeleka hata katika mashule, hata vile vile kuongea pamoja na watoto.
Thank you, Jim. My name is Joseph Wandera.
Asante sana Jim. Kwa majina naitwa Joseph Wandera.
And I'm the director of Adeti Junior School.
Mimi ni directeur wa Adeti Junior School.
I want to take this opportunity to appreciate all of us on this Zoom for availing time and accepting to share and learn together with us.
Nilipenda niwashukuru nyinyi wote, si wote ambao tumekutana katika mitingi ya Zoom.
Yeah, first and foremost, before I share, I want to acknowledge my mentor, Jim Beck, who introduced me to 3Ps.
Na mbele ya yote nilipenda nimushukuru mwalimu wangu Jim Beck ambaye aliyenifundisha mafundisho ya kanuni tatu.
When I met him, he introduced me to 3Ps. We shared a lot about 3Ps, and I began to learn and grow, developing my consciousness.
Wakati nilipokutana na yeye alinifundisha mengi kuhusu mafundisho ya kanuni tatu na nikaanza kukomaa.
He's a man who has sacrificed his time to teach us, to mentor us. And today we are very glad that as Adeti School we have grown, as I'll be sharing in a very few minutes.
Kweli ni mtu ambaye amejitolea sana, huwa na anatoa muda wake kwa ajili ya kufundisha hapa kwenye shule letu la Adeti.
Yeah, before we met 3Ps, as a school, we had a lot of challenges, we're struggling, and we had reached a point where we're thinking of giving up.
Na mbele tukutana mafundisho ya kanuni tatu, tulikuwa na shida nyingi ambazo tumepitia katika shule letu, na tulikuwa tunafikiri ya kwamba basi tumefika mwisho.
Working in a village context with a lot of gender-based violence issues.
Tulikuwa tukitumika katika sehemu ambapo kuna unyanyasaji mkubwa sana kwa wamama.
And at the end of it all, children did not love school. The parents were beating them. The teachers were beating them. There was a lot of corporal punishments because at school there was no true love.
Na watoto walikuwa wengi wanaacha kwenda kwa masomo kwa sababu wazazi wao walikuwa wanawachapa, walimu wao walikuwa wanawachapa sana. Toke ni sehemu ambao watu waliishi maisha ya kutokuwa na upendo.
So when we learned 3Ps, Jim Beck, my mentor, we had one-on-one sessions helping me to discover 3Ps. It helped me to discover myself as a team leader of the school.
Na wakati tulipokutana na mwalimu wangu Jim Beck, alikuwa akitufundisha, na hiyo ilinisaidia sana kwa kuanza kujua tena penda shule langu.
3Ps helped me to discover who am I, to think positively.
Ilinifundisha kulitambua kama mimi ni nani na vile vile kuanza kuwaza katika njia ipasavyo.
I started changing the negative into positive.
Na
My mind started to think positive.
nilianza sasa kubadilika kutoka muma negativite kwenda muma positive.
After discovering the benefits of 3Ps, I'd changed my mind. I introduced 3Ps to the teachers and the children at school.
Baada ya kuona umuhimu wa mafundisho ya kanuni tatu, nilianza sasa kuingiza mafundisho haya ya kanuni tatu ndani ya walimu na vile vile ndani ya wanafunzi.
We had a very good moment of reflection together with our mentor And the teachers discovered that they had been teaching and offering love in a different way, actually negatively.
Tulikuwa na muda mzuri sana ambao ulikuwa muda wa kujitambua na kujichunguza.
And so the teachers started opening up because every day they could go to class with the sticks, caning children. But as a series of 3 Ps, where Jim Beck was talking about love, forgiveness, teachers started to open up and stopped going with sticks to classes.
Na baada ya hapo walimu wa shule letu walianza kujitambua, kwa sababu kila mara walikuwa wanaenda na mafimbo kuchapa watoto, lakini tabia ile ilianza kugeuka kwa sababu Jim Beck kila mara alikuwa anatufundisha juu ya upendo na msamaha, na hiyo ileta mabadiliko makubwa sana.
And so they started to offer love to the children.
Walianza kuonyesha mioyo ya upendo kwa watoto,
And the children started moving closer to the teachers.
na watoto sasa walianza kujongelea walimu wao.
We started to smile at each other at school.
Tulianza kuwa na furaha tukitabasamu kwa mwingine kwa mwingine kwenye shule letu,
And the children started opening to the teachers.
na watoto walianza kuwa wazi mbele ya walimu wao.
We introduced 3 Ps to the children, and as we speak now, we have weekly sessions with the children sharing 3 Ps.
Na tulianza sasa kuingiza mafundisho kwa watoto, na hivi sasa tunakuwa na kipindi cha kufundisha watoto tu mafundisho ya kanuni tatu hapa katika shule letu.
Let me share a summary of what I feel we have achieved as a school due to 3 Ps.
Acha niwaambie vitu vimoja fulani fulani ambavyo tumevifikia kwa ajili ya mafundisho ya kanuni tatu hapa katika shule letu.
When we met Jim and started the 3 Ps, we only had 120 children in our school.
Wakati tulikutana Jim, shule yetu ilikuwa tuna watoto 120 basi.
But because we changed their approach and embraced 3 Ps, we offered love, and our school has changed in the community. It is now a role model school.
Na wakati tulianza sasa kufundisha mafundisho ya kanuni tatu na kuleta mabadiliko katika shule letu, shule letu limekuwa shule nzuri sasa katikati ya community yetu.
From 120 children, as we speak, we have 426 children as enrollment.
Kutoka kwa watoto 120 hivi tumekuwa na 400 na zaidi ya watoto, 426 ya watoto.
Issues of corporal punishment and caning children, abusing children stopped in our school.
Ile mambo ya kuchapa watoto, kuwasumbua watoto hapa kwenye shule letu kabisa imeisha.
As I speak now, we have champions, student champions who teach 3 Ps to their peers.
Hapa tunakuwa na wanafunzi ambao ni mashujaa ambao na wao pia wanaanza kufundisha mafundisho ya kanuni tatu kwa wenzio.
We have engaged parents at our school, and we always have with them sessions about 3 Ps.
Na vile vile tunashirikisha wazazi na wao tunakuwa na muda wa kuzungumza na wazazi kuhusu mafundisho ya kanuni tatu.
And parents have appreciated our approach. As we speak, they are also offering love. They have stopped beating their children, abusing them, and currently they can even offer support in terms of scholastic materials and books to their children.
Na hivi hata wazazi nao wamefurahia sana hizi kanuni ambazo tunazozifanya kwa ajili ya kufundisha watoto kuhusu upendo, na wanakuwa wazazi wazuri, wanakuwa wanauzia watoto wao makaye na vifaa vingine vya shule.
kama ipasavyo.
Our teachers, over 10 teachers have been trained and undertook a course of My Guide Insight. And those books have greatly helped us as teachers who teach 3Ps and have given us clear guideline. They are really friendly and have helped us to grow in 3Ps.
Na zaidi ya walimu 10 ambao wamejitolea kuchukua mafundisho haya na wamepewa vitabu na wanakuwa walimu wazuri sana ambao wamejifunza kuhusu namna gani ya kusaidia wengine katika mafundisho ya kanuni tatu.
We also got Sahara books. We have over 50 copies of Sahara books and children have used them. They share with their friends, and these books have helped us to learn, share, and grow.
Na hivyo tuna zaidi ya vitabu 50 ambavyo vitabu vya Zahara na vimewasaidia wanafunzi sana na wamekomaa kimafundisho kabisa.
And so we are very grateful to 3Ps because teachers have testified. Even some of them, their marriages were breaking just because of no happiness, no love. But because of 3Ps, it cemented their marriages, and our teachers are stable, offering true love to the children at school.
Kweli mafundisho ya kanuni tatu yamesaidia sana katika shule letu, kwa sababu hata kuna watu wengine ndoa zao zilikuwa zikivunjika kwa ajili ya kukosa amani, lakini kupitia mafundisho haya yamefanya watu wengi kuwa na amani na hata ndoa zao zimekuwa na msimamo kabisa.
Lastly,
Kwa kumalizia,
at Adeti junior school, we share, we learn almost on a weekly basis about 3Ps.
Katika shule letu la Adeti, kila juma, kila wiki tunakuwa na mafundisho ya kufundisha kuhusu kanuni tatu.
And this has made us to learn. Every time we share, we learn more. We grow our consciousness.
Kila wakati tunapozungumza tunakomaa zaidi, tunakomaa kimafikira au kizamiri.
And this has made us to discover ourselves very happy, very good champions of 3Ps. And our commitment as a school is to continue spreading the gospel of 3Ps now in over 200 parents, in over 400 children. And we are also extending 3Ps in the neighboring communities.
Na hii imetusaidia sana kukomaa katika mafundisho haya, na sio hapo tu, tunaendelea vile vile na kuenda kufundisha mafundisho haya katikati ya jamii ambayo tunayoishi.
Great appreciations to Sydney Banks for discovering the 3Ps.
Shukrani zangu kwa mwalimu Sydney Banks mwenye alivumbua mafundisho haya.
Thank you a lot to Jim Beck, Harry, and every person, Dickens, that we have met, that have mentored us to reach a level where at Adeti Junior School, we have now over 15 teachers teaching 3Ps at school and in the community. It has been your effort, it has been your mentorship, and we are very proud as a school. Thank you so, so much.
Na nimewashukuru sana nyinyi wote, Harry, Jim Beck, Dicken, kwa sababu ni kwa ajili yenu na ndio maana na sisi tumeendelea kama jinsi tulivyo katika shule letu.